Unajua zile hati zimesababisha kifo cha Nditi akijaribu kuokoa maisha ya Shangazi Tuli. Inaonekana kabisa Nditi ashakubali kuwa mtu mzuri na kuanza maisha mapya. Lakini ndio hivyo. Haikuwa bahati yake.
Kwani wakati unataka hizo hati au kujua kama hayo yote yanaweza kutokea?
Hidaya, mimi na wewe inabidi tuungane tuweze kurudisha hati na pesa kwa wanakijiji. Hivi unajua wanakijiji wakishapata hizi hati watahitaji pesa kwa ajili ya kupata nguvu na ujasiri wa kusimama na mimi kwa ajili ya kupambana na mzee Mwakemwake.
Kwa hiyo unataka sasa hapo mimi nifanye nini labda?
Kama nilivyokuambia, pesa na hizi hati ndio nguzo ya wanakijiji kupata ujasiri. Kwa hiyo kuna kazi nimempa Champo kwa ajili ya kujua kijiji kina kaya ngapi. Baada ya hapo tutapita kila kaya kwa ajili ya kugawa hizo hati. Hidaya, naelewa mimi na wewe tuna tofauti kubwa sana, tukisema tuanze kuielezea hapa hatuwezi kumaliza leo wala kuelewana. Lakini kwa sasa naomba tuungane, tuwe kitu kimoja, ili tuweze kumwangusha Mwakemwake na asitokee mpuzi yoyote ambaye anaweza kuongoza wanakijiji kama ilivyokuwa anafanya Mwakemwake.
Bunji, nilikupa hizo pesa kwa ajili ya hayo matumizi. Mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku masuala mengine, maamuzi mengine ni juu yako mwenyewe. Sidhani kama una lingine la kuniambia. Kwa heri.
Hidaya. Hidaya.
Usikubali kutoiona kesho.